Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yes, of course, wakati kila siku unakuwa unakwenda, lakini tunashauriwa basi tuwe wenye kujicheki pia vile vile tuwe wenye kujichunga na kila jambo ambalo linakuwa linaendelea. Hii ni Gen X Online TV. Langu jina linaitwa Chiwaga, wengi wanapenda kuniita hivyo, utakuwa haujakosea ukiniita Mr. Gen X, utakuwa umetisha sana kila ubaus. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo tuko na jamaa atajitambulisha jina lake na atazungumza mambo mengi sana kuhusu sanaa yake. Lengo letu sisi kama Gen X ni kukaa na vijana ambao wenye taaluma au wenye talenti yoyote ile, ili mradi kusaidiana katika moja au mbili, ili mradi kufanya kila jambo liwe gudi ile kila mbaya. So karibu. Bana, kama nilivyokuambia kwamba niko na jamaa ambaye anafanya muziki, lakini pia vile vile utapata kumjua jina lake na ishu ambayo anayofanya hususan kwenye muziki, ameanza kipindi gani na mpaka sasa hivi ana malengo gani? Bana, mambo vipi?
Kama kawa ni bro.
Ah, fresh, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
So jina lako nani na tuambie muziki, kama muziki umeanza mwaka gani?
Mimi kwa jina naitwa Asuti Zedi aka Baba ya Singida bana, nawakilisha katikati mwa Tanzania, nikimaanisha Singida Tanzania. Bana, mziki nimeanza nina miaka 3, ila kwenye userious wa mziki nina miaka 2.
Una miaka 2.
Yeah.
Ya changamoto ambazo umezipitia katika hiyo miaka 2 ambayo uko kwenye game la muziki, ni changamoto gani ambazo mpaka sasa hivi unaona da, kweli muziki bana una changamoto zake?
Changamoto zipo, changamoto haziishi kwenye mziki, hatupaswi kukata tamaa, lakini changamoto nilizozipata ni kutokana na maproducer. Mziki nimeanza mkoani, nilipoanza mkoani, mziki wa mkoani uko chini sana, kutokana na maproducer wako chini hao. Kwa sasa hivi natoka mkoani na kuja Dar kufanya mziki ya.
Tunazungumzia mikoani, kuna watu wengi sana ambao wanafanya labda muziki mikoani Tanzania hawajulikani, lakini wanaofanya muziki Dar es Salaam wengi sana wanakuwa wanajulikana.
Yeah.
Unahisi tukiacha hizo changamoto, ni kitu gani kikubwa sana ambacho kinapelekea ukifanya muziki Dar es Salaam basi ndio umetoka Tanzania nzima, na ukifanya muziki mkoani ni ngumu kutoboa?
Mziki wa mkoani uko tofauti na wa Dar es Salaam.
Kivipi?
Tunasonga mbele kama
Mziki wa mkoani ni kwamba, yani nikisema mziki wa mkoani tunakosa connection za msanii mdogo kunyanyuka juu. Yeah, ndio maana tunatoka mkoani tunakuja kufanya Dar es Salaam, tunakutana na watu tofauti tofauti, ndio maana ndio kama hivyo.
Mkoani pia kuna watu ambao wanawekeza muziki na ili mradi kufanya muziki usogee. Tunaona sana watu wana promote ma managers na tunaona wasanii kuna wengine wanatoka Dar kuja kufanya show mikoani.
Yeah.
Nyinyi kama nyinyi mmeshindwa kuwa convince au ma managers au watu wenye mikwanja yao, watu maalwatan kufanya hiyo shughuli ya kuwa manage mradi na nyinyi mtoboe hata kama mkiwa mikoani?
Da, ni ngumu sana, ni wachache. Yaani ni wachache ambao wanawekeza pesa kwenye mziki. Yeah, tofauti na Dar es Salaam.
tunasonga mbele.
Wewe sasa umeshatoka mkoani, umekuja Dar tunaona na una promote kazi zako mradi utoboe. Siku zote nyumbani ni nyumbani, hata kama ukiwa kichakani ni nyumbani.
Kabisa.
Una target gani ile mradi kufanya watu wa mikoani wapate kusikika?
Ni kufanya mziki wa kitofauti. Unaona? Nafanya mziki wa tofauti ili wa mkoani na yeye aamke kufanya mziki wa tofauti. Iko hivyo.
Sasa hata kama unafanya muziki wa kitofauti, kwa nini sasa wewe usingekuwa balozi wa kufanya muziki kipindi uko kule kule mkoani? Mradi waonyeshe kwamba hata sisi wa mikoani tupo huku, lakini tunaweza muziki mzuri ambao wanafanya watu wa Dar es Salaam.
Tatizo la producer. Producer yani producer kama producer, yani hatengenezi mziki wa kitofauti kama nilivyosema mwanzo.
Kwa hivyo unaamini Dar es Salaam ndo kuna maproducer wazuri kuliko mikoani?
Wapo mikoani, wapo producer wazuri, lakini nikisema hivyo, yani tunapata sound ya mziki ndio wasanii tunafuata sound.
Ndio.
Sasa sound tumetoka sound zile zile.
Sasa kuna usemi kwamba Dar es Salaam siku hizi au muziki wa Tanzania una radha ya muziki wa Nigeria. Wewe unaizungumziaje?
Ah, hiyo siwezi zungumzia.
Sasa tushasema kwamba maproducer ndo wanaweza kubadilisha muziki mzuri, na tunaona maproducer wa mikoani kwamba labda unasema hawana ubunifu, au ambao wako Dar wana ubunifu sawa, lakini hata hao ambao wako Dar wenye ubunifu wana radha ambao pesa sio ya Kitanzania. Wewe unazungumziaje hiyo wewe? Usiseme siwezi kuzungumzia, sababu ndo janga ambalo linatukumba.
Ya, Yaani bado ni ngumu. Yaani kwa mimi kuzungumzia hilo swala, kuzungumzia Nigeria na hapa Tanzania itakuwa ngumu.
Tuzungumzie upande wako, ushafika Dar na siku hizi Dar kuna msemo kwamba tunakwenda mjini. Wewe umejipanga vipi kwenda mjini?
Kwenda mjini kivipi yani?
Yaani sasa hivi kauli mbiu ya kutoboa ni kwenda mjini. Yaani nikitaka kutoka mimi mziki nifikie malengo, target ya mziki mradi watu wanione, ni kwamba tunasema kwamba bwana jamaa kaenda mjini huyu bwana. Kaenda mjini maana yake kafanikiwa. Sasa upande wako wewe umeshatoka mkoani Singida na uko Dar es Salaam, umejiandaa kufanya kazi nzuri. Unaendaje mjini? Kwako wewe umejipanga vipi kwenda mjini?
Kwenda mjini ni kutokana tu na support ya mashabiki na kazi nzuri ndio inaenda inakupeleka mjini.
Wewe unaamini kwa uwezo wako wewe labda kwa Tanzania tukufananishe na nani? Labda mimi isemu mimi nakaa hivi. Isemu mimi mbona mimi naweza? Wapi hapo?
Hapana.
Bado hata mmoja kufanana naye?
Hapana.
Una test yako peke yako?
Bado mimi mwenyewe.
Tusizungumzie kitu bila kuona yamkini najua au sijui wala nifikiriaje, unajua zile. Tuzungumzie kwa upande wako. Unaweza kuwaaminisha vipi Watanzania, watu ambao wanakuangalia kwamba mimi nina uwezo mkubwa sana wa kufanya muziki, kwa kusikiliza tempo yako, radha, muziki mzuri ambao unautoa, labda kidogo uonyeshe watazamaji ambao wanakuangalia.
Ya, yani niimbe yani wasikie ladha.
Ya, wanataka wasikie kitu kinatoka ndani ya
Mwa ananipa mchicha nimeze nisiteme, na kwako nimefika mazima, penzi la nazi sio tende, na moyo nakupa mazima, yangu mapigo kwako yamezima, kwenye mechi matata vurugu mpaka najing'ata.
Asante. Paka vurugu, paka anajing'ata. Bana, muziki kokote pale ukitaka kuufanya ukiwa na talent ni easy sana na watu watakupokea vile ambavyo wanaweza. Jamaa, ukweli kwamba ana kitu cha tofauti. Singida kuna jambo, Singida wana kitu. Singida au vipi? Wewe kama ukijiangalia kwa mkoani kwako Singida, unajiona kwamba wewe ndo special au kuna watu ambao unawakubali kusema Singida kuna jamaa fulani anaimba vizuri sana na mimi nakubali muziki wake?
Singida kuna wasanii wengi wanafanya vizuri sana. Siwezi kusema mimi, wasanii wa kibao wanafanya vizuri na waona ya kazi zao pia nzuri, nakubali.
Nikikupa nafasi umchague msanii mkubwa ambaye Tanzania unamkubali, wewe unafanya msanii gani ambaye unahisi kwa upande wako the special?
Aslay.
Aslay.
Yeah.
Unaamini ukikaa na Aslay ukiimba naye ngoma unaweza ukampita?
Nikikaa na Aslay kutokana na kazi yenyewe itakuwaje, tutaifanya fanyaje?
Yeah.
Yeah.
Lakini tunaona wasanii wengi sana, Diamond ameshafanya sana kazi na kina Rayvanny, kina Harmonize, lakini inaonekana the same viwango kama vinafanana. Yaani ni wewe useme inategemea. Aslay pia vile vile tushawahi kuona anafanya kazi nyingi na wasanii nyuma, lakini tunaona kuna kiwango fulani kipo. Wewe jizungumzie, ukifanya na Aslay unampita au anakupita?
Mimi kama mimi, yani nikizungumzia kuhusu hilo swala, yani siwezi kuzungumzia kwamba nitampita au atanipita, hapana, kutokana na kazi yenyewe tutakayoifanya.
Ndio.
Yeah.
Matarajio yako katika game la muziki?
Matarajio yangu ni kwamba kufanya mziki, mziki ni kama kazi nyingine, na mziki hubadilisha maisha ya mtu kuyapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo na mimi nategemea mziki wangu nifanye unibadilishie maisha yangu. Yeah.
Unatamani ufanye muziki ukubadilishie maisha yako?
Yeah, unibadilishie. Yeah.
Bana, hii ni Gen X kama nilivyokuambia, nilikuwa na jamaa hapa kutoka maeneo ya Singida mikoani huko, anafanya vizuri kwenye game na yuko tayari kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Umesikiza radha ambayo aliyokuwa nayo na umesikia muziki mzuri ambao yeye anaufanya. Mimi nakuomba tu umsupport kwa kila kipengele ambacho anaenda nacho, maana Gen X sisi kazi yetu ni kukuonyeshia vipaji ambavyo vinafanya vizuri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bana, sisi tunatumia mitandao yetu ya kijamii. Sasa kabla tujaanza sisi, hebu waambie wadau ambao sasa hivi wanakuangalia, kuna watu ambao wanataka kukumanage wewe au hutaki manager?
Nahitaji kwa sababu niko mwenyewe.
Unahitaji? Sasa waambie kwenye page yako ya Instagram, tunazungumzia Facebook, unatumiaje, labda watu wakikufuata, kuna madili mengine labda mengine sisi hatutaki kuyajua, uyapate peke yako.
E bana, Facebook unatumia Asmani Idi, Instagram Asuti Zedi, WhatsApp pia napatikana.
Haya, huyu anaitwa Athmani Idi, Asuti Zedi, Instagram, Facebook anapatikana.
Yeah.
Wakati ni wako, mfuate pia vile vile. Usisahau na sisi tunakwambia usisahau tena na tena kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunatumia kama Gen X Online TV. Mimi nilikuwa naitwa Chiwaga na jina langu pia naitwa hivyo hivyo Chiwaga, wengine wananiita Mr Freestyle Maker. Utakuwa haujakosea ukisubscribe, bonyeza alama ya kengele. Kuna issue nyingi sana hapa huwa zinaendelea, makala tunakuwa tunazitoa, simulizi na vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea bana. Kuwa na sisi mwanzo mwisho, utakuwa umetisha sana na utakuwa ni mwana wa faida ile kilobawise. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.